Halo Captain Ndunga.
Naam.
Uko kwenye Kaka Benja TV, unaweza tuambiaje kuhusiana na mechi ya jana ambavyo ulipiga ile pena, ulijisikiaje zaidi sana?
Tena niliitumia vizuri tu na nilikuwa na confidence na uaminifu wa kusema kwamba naenda kutupa ndani, maana nafikiri tayari wimbo ushatupwa pale na wimbo ulivyotumwa pale ukasema kwamba Ndunga naye anatupia ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nina imani kwamba nitatupa penalti ile ndani. Kwa hiyo na nikajisikia furaha kwa kufunga lile goli na kwa kupatia timu yangu ushindi.
Asante sana, asante sana. Na hakukukua yani haukuogopa chochote kile wewe kwenda piga ile penalti?
Kwa kweli niseme kwamba sijaogopa kitu chochote, maana kabla ya kupika nilijiamini.
Ndio.
Nilijiamini vizuri, penalti hiyo nikawa nimeipiga na nikasema kwamba pale ambako mimi nilifikiria nitatupa mpira na ndio pale nilipotupa. Na Mungu akawa amenipigia kwenye imani, mpira ukaenda vizuri na ukawa umeingia bila shida yoyote ile. Kwa hiyo nina imani kwamba timu yangu jana, hata mwalimu aliponiteua mimi kwa kunipa nafasi ya kwenda penalti, mwalimu alikuwa na imani kwamba huyu atanifanyia mambo mazuri. Na hapo hali ilikuwa nzuri zaidi na akawa amenisaidia kwa kupata ile goli nzuri bila shida yoyote ile.
Oh, asante sana, asante sana. Kuhusiana sasa na ni pena yako ya ngapi wewe kupiga kwenye timu ya yani timu ya D1 sasa hivi?
Niseme kwamba ni pena nyingi sana na mwalimu ananiamini kwa ile nafasi, na kwenye hatua ya mitoano kama hii, kwenye mechi kubwa kama ile ya jana ya El Clasico ya kambini kwetu, ya mimi na Bilombe, nafikiri kwamba ya D1, nikisema mimi namaanisha timu ya D1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusema kwamba ile ni penalti ya tatu nikipiga pale na hakuna penalti ambayo tayari nimeshaikosa.
Oh, yani ni penalti yako ya tatu wewe kuipiga kwenye timu yako ya D1.
Ndiyo, ni penalti ya tatu kwa mimi kuitumia kwenye timu yangu ya D1 nikiwa napambana na timu ya Bilombe. Ile ni penalti ya tatu. Na kwenye hizo penalti tatu sijakosea hata moja.
Oh. Unajisikiaje sasa wewe kufunga penalti zote tatu kwenye mechi kubwa kama ya Bilombe?
Ni furaha kubwa sana, maana ukipewa nafasi tumie vizuri. Lazima umshukuru Mungu kama umepewa nafasi kama hii na ukiitumia vizuri. Najisikia furaha sana kwa timu yangu kuzidi kusonga, maana watu walikuwa wameandika mengi mtandaoni. Unajua kwa sasa hivi mtandao unafanya kazi kubwa sana, lakini tulisema kwamba mpira dakika 90, na tulivyoshindana kwenye zile dakika 90 ilichukua muda mpaka tukaenda kwenye penalti, na hivyo penalti hizo tukazifanya vizuri mpaka tukawa tumewaondoa majirani zetu.
Ndio.
Na nafikiri kwamba ile ligi imebadilika jina, maana ilikuwa ikiitwa Kaka Mkubwa Gerard Cup.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa inaitwa sasa Kaka Mkubwa Doxido Cup, maana Doxido ni mshabiki wetu, tena ni sponsor wa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwamba pale tayari Gerard ameikosa ile nafasi.
Ndio.
Sasa nafasi imehama, kwani sina imani kama wao wana matumaini kwamba ile cup tena itaitwa kwa Gerard, kwani wao ndio walikuwa wameiandaa. Sasa nafikiri kwamba nafasi ile imepotea kwao.
Ndio. Na unafikiri kwa nini nafasi hiyo imepotea kwao?
Sijasikia vizuri.
Yani unafikiri nini kwa sababu unasema eti nafasi imepotea kwao, na kitu gani ambacho kitatuma eti nafasi ipotee kwao zaidi sana?
Nafikiri kwamba hii inaitwa knockout cup, na knockout maana yake ukipoteza mchezo maana yake umetoka kwenye ligi, hautoshiriki tena.
Ndiyo.
Sasa kama hautoshiriki tena, nafikiri ile nafasi ya wewe kuchukua kombe haipo kwako, maana tayari umeipoteza.
Ndio. Asante sana.
Na hapo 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 moja kwa moja, na nina matumaini kwamba hata wao hawajui kama tena watairudilia ile game ili wazidi kuendelea na ligi ile, maana hapo wametoka moja kwa moja kwenye kombe, inabaki kwa wale waliofunga, na ndio maana inaitwa knockout.
Oh.
Unapofungwa basi wewe na ligi unakuwa umeagana naye.
Imekwisha.
Na jana waliagana na ligi, maana nina imani kwamba mpaka kwa sasa hivi wa ndugu zangu watu wa Mboko wana hali mbaya, mawazo ni mengi, lakini wajue kwamba ni mpira, ndio hivyo.
Ndio.
Mpira ni kufungwa, funga na kudroni, lakini kwa nafasi ya jana pale hapakuwepo nafasi ya kudroni, maana baada ya kudroni ililazimika watu kwenda kwenye penalti. Na kwenye penalti hapo lazima mmoja aonekane mshindi, na jana Diwani akawa ameonekana mshindi.
Ndio. Wow. Asante sana. Na kuna bakia mechi ngapi nyinyi kwenda hatua ya finali?
Ndio, mpaka sasa Umebaki michezo miwili, kwa sababu ligi hii kwa kweli kuna mambo mengi ambayo tunaona kama vile yapo tofauti tofauti, kwa sababu wazungu wanapopanga ligi ya knockout wanahesabu nzuri zaidi, sio kwamba timu moja ifike kwenye knockout mara mbili au mara tatu, nasikia kwamba hii ilipigwa alafu tena ikapata nafasi, hii ilifungwa alafu tena ikapata nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana. Kwa hiyo ni kwamba mpaka sasa hivi kumebaki ni mechi mbili tu. Kwa hiyo nina imani kwamba kutoka hapa inapigwa draw, sababu leo kuna nafasi ya wengine wanacheza kwa kutafuta wanani watakaoshinda waje waungane na sisi ambao tumeanza.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo mpaka iwe hivyo, nina imani kwamba kazi itakuwa nzuri zaidi kwetu, kwa sababu zile timu za purukusheni zaidi hazipo kwenye ligi, kwa sababu matumaini yalikuwa mengi sana kwa hii mechi ya jana.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Labda wao walikuwa na matumaini zaidi kwa kusema kwamba tumeandaa sisi na tutachukua kombe sisi. Sasa leo wapo out of the cup.
Oh. Asante sana, asante sana Captain Ndunga. Na pia niulizie washabiki unawaahidi nini kabisa kwenye ligi hii? Wategemee nini zaidi sana kutoka kwenu timu ya D1?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kwamba nilihojiwa tena na Tanganyika TV nikasema kwamba yajayo yanafurahisha, na mechi ya D1 na R City nilihojiwa na nikasema kwamba kiongozi wangu Ayumba Aldo Acteur en film alisema kwamba hapo ni mwanzo tu, dozi inafuata baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya kuifunga R City nikahojiwa nikasema kwamba ndo tumeanza safari, lakini yajayo yatafurahisha zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wawe na imani kwamba D1 ipo vizuri, ipo vizuri na hali itakuwa nzuri zaidi mpaka kwenye fainali.
Ndio.
Nina imani hiyo tutafika hata kwenye fainali.
Asante sana, asante sana Captain Ndunga, toa salamu kwa watu watano.
Asante sana. Mimi nimsalimie ndugu yangu sana Malilo Juma Songe akiwa hapo Marekani.
Asante.
Nimsalimie ndugu yangu sana tena rafiki, hata kama amesahau, lakini ajue kwamba matangazo tunayafuata vizuri sana. Anaitwa Yehu, shabiki mdhamini wa Jeshi Bilombe, hata kama ni jana alikuwa na majonzi mengi, lakini ajue ya kwamba yote yanafikia kwenye mchezo.
Ndio.
Ndio, nipongeze sana kamati yangu kwa kazi wanayoifanya na niwasalimu sana. Mungu awabariki kwa jitihada zao wanazojitolea na kufanyia mambo kama hayo. Nisalimu sana walimu wangu kwa kunipa nafasi na kuwashukuru zaidi kunipa nafasi kama ile, hata kama dakika zilikuwa chache, lakini walinipa nafasi nzuri na nikaenda kutumia vizuri ile nafasi walionipa.
Asante. Wow, asante sana.
Na salamu yangu ya mwisho tumie sana mwanangu mpendwa zaidi PS, namaanisha kwamba Peter Seranto Prince ambaye tulikuwa naye kwa ligi iliyoisha, ila kwa sasa tumeagana.
Ndio.
Mungu atambariki kwa yote.
Asante sana, asante sana Captain Ndunga. Na utawaambia nini watu kupitia hii channel yetu ya Kaka Benja TV?
Wazidi kuifuata vizuri chaneli hii, maana inawapa matokeo ya pale walipotoka. Wasisahau pale walipotoka, maana pale ndo kuna mizizi. Kuna mizizi ambayo iliwapa umaarufu zaidi, hususan kwa wachezaji wengi kambini wameondoka.
Ndio.
Na tusifadhaike mioyo sisi ambao tumebaki hapa, tuzidi tu kujitahidi, maana mpira ni mazoezi na kujituma. Basi hicho niseme kwamba nimeshukuru sana, wazidi kufuatilia Tanganyika TV, kwani inawakumbusha pale walipotoka.
Asante sana, asante sana. Na hii ilikuwa Kaka Benja TV, na kila laheri kwenye ligi yako ambayo utaimalizia.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Kaka Benja TV, tupo pamoja na tutazidi kuwa pamoja kwenye interview zozote zile.
Asante.
Pamoja na wachezaji, kamati, watu tupo vizuri, tupo tutashirikiana tu mpaka Mungu atasaidia na Kaka Benja TV itazidi kusonga mbele.
Asante sana, asante sana.